Kwa sheria, mikakati, mipango maalumu na kadhalika na miongozo ambayo tunaitoa kwenye taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki zaidi katika uchumi wa nchi yao. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na wizara zote, taasisi, hasa zile ambazo zina mchango mkubwa kwenye uchumi, kuhakikisha kwamba wanamkumbuka Mtanzania kila wakati wanafanya shughuli zao. Swala la kumiliki ardhi kwa Tanzania na katika sera ya uwezeshaji ni kitu muhimu sana, kwamba sasa hivi kwenye tafiti iliyofanyika hivi karibuni ni Watanzania wachache sana wanamiliki ardhi na wana hati ya kumiliki ardhi. Ndio maana utaona kwamba sasa hivi katika mkakati wa serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanamiliki ardhi. Programu ya Mkurabita tunafanya nao kazi kwa karibu na ni programu ambayo kwa kweli imesaidia sana urasimishaji wa ardhi kwa wanyonge. Na sasa hivi kitu ambacho kinafanyika ni kwamba wao wameshafanya sehemu kubwa sana ya kazi yao na wamefundisha maafisa kwenye halmashauri za wilaya jinsi ya kurasimisha ardhi. Kwa hiyo hata sasa hivi kwenye programu mbalimbali ambazo tunafanya, kwa mfano kuna programu mbalimbali za wakulima ambao tunawaunganisha na viwanda. Kwa mfano sasa hivi kuna viwanda ambavyo vimeanzishwa na serikali vya sukari mikoa ya Morogoro kule, ambapo kuna wakulima ambao sisi kama baraza tumetoa mchango mkubwa sana kwa kushirikiana na halmashauri na NSSF kuhakikisha kwamba wale wakulima wanapata ardhi inapimwa na wanagaiwa. Na ile shughuli ya kupima wameifanya tu maafisa wa serikali za mitaa kwa sababu tayari Mkurabita wamewajengea uwezo. Kwa hiyo Mkurabita ni program imeanza kwa muda, lakini imeshaweza kuacha ule ujuzi wake kwa wataalamu mbalimbali kwenye ngazi mbalimbali za halmashauri. Lakini vile vile utaona kwamba sekta ya afya yenyewe, sekta ya ardhi yenyewe inafanya kazi kwa karibu sana na Mkurabita, na sasa hivi wanaendelea kurasimisha, na tunategemea kwa kweli baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa tumepiga hatua sana kwenye swala hili la kurasimisha ardhi. Way forward ni kwanza ni kufanya vizuri zaidi, kwa sababu sisi tunaona bado hatujafika pale tunapotaka kufika, kwamba tunategemea kwa kweli serikali tutakapotekeleza mikakati yetu baada ya miaka mitatu, minne, mitano, tutakuwa tumefika mbali sana, na tutaendelea kung'ara kwa sababu tunaendelea kuwa chachu ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi kuwashirikisha wananchi katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mtaona kwamba sasa hivi tuna program ya local content, ambayo program ya local content ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika na uwekezaji unaoletwa hapa nchini. Kwa hiyo uwekezaji wowote, uwe ni wa serikali, uwe ni wadau ambao wanatoka, wawekezaji ambao wanatoka nje, sisi tutahakikisha kwamba Watanzania wanashiriki, wanapata ajira, wafanyabiashara wanaweza kupata fursa ya kufanya biashara na wale wawekezaji, teknolojia ya nje ambayo inaletwa na mwekezaji inabaki hapa nchini, na vile vile jamii ambazo zinazunguka maeneo ambayo yatajengwa viwanda na zenyewe zinafaidi kwa kuwa na shughuli za kiuchumi na vile viwanda ambavyo vinajengwa kwenye maeneo yao, au kama ni uwekezaji mwingine wowote. Mtagundua kwamba sasa hivi kuna miradi ya gesi na mafuta ambayo imekuja nchini. Sisi tunafanya kazi kwa bidii sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa na Watanzania wanashiriki zaidi. Kwa hiyo tunategemea baadaye watakapokuja kupima tutakuwa tumefanya vizuri zaidi, kwa sababu hizi program ni bado zinaanza. Lakini vile vile tuna reli ya standard gauge ambayo inaanza kujengwa. Hiyo pia itafocus kuhakikisha Watanzania wanashiriki zaidi kwenye ajira ambazo zitapatikana wakati wa ujenzi wa reli, lakini vile uuzaji wa bidhaa kama vile materials ambazo zitahitajika katika ujenzi wa reli. Tunahakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata zile fursa za kuuza bidhaa hizo. Lakini vile vile jana pia tumemsikia waziri mhusika ambaye anashughulika na ujenzi wa ile reli kwamba ni lazima Watanzania ndio tui operate ile reli, kwamba itakapojengwa ni Watanzania ndio tuifanyie kazi, yani tupate ajira pale, tupate mafunzo ya jinsi ya kuiendesha. Kazi yetu kubwa kwanza ni sisi tunafahamu kweli tatizo la mtaji lipo, lakini vile vile pamoja na tatizo la mtaji, tatizo mimi ninaloliona pia ni ile watu pia kutaka kufanya ile kazi. Kwa hiyo tunataka sana watu wajitokeze kwa wingi kwenye miradi ya local content ili kusudi waweze kushiriki. Alafu tatizo la mtaji haliwezi kuwa kubwa kwa sababu serikali ina mifuko ya uwezeshaji ambayo inasaidia kutoa mitaji, lakini vile vile kuna mabenki Ambayo yanaweza sana kusaidia watu ambao tayari wamepata mikataba ya kufanya kazi mahala fulani. Kwa hiyo sisi tunachotaka kwa kweli ni watu wajitokeze kwa wingi, waonyeshe ile ari. Juzi tumefanya mkutano pale wa kupata fursa, kujua fursa ambazo zinajitokeza katika bomba la mafuta litakalojengwa kutoka Uganda kwenda Tanga. Zile fursa ni nyingi, kuna malori yanatakiwa, kuna mamitambo makubwa makubwa yanatakiwa na kadhalika na kadhalika, kuna huduma za chakula. Fursa ni nyingi, lakini sasa watu waliokuja pale bado Watanzania namba hairidhishi. Kuna Watanzania wamekuja ndio, lakini unakuta labda hawa wazao ambao tunawategemea sasa, Watanzania wazawa wajitokeze kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kuwaelimisha watu, tutakuwa na mkutano tena